السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika iman, siku ya Jumanne baada ya salatu dhuhuri kama hivi, ambapo leo tuko ndani ya siku ya Alhamis, tukiwa tuko ndani ya funga 9 kama sikosei. Kusudio la hilqa hii ni kuzungumzia ashru qawaid fi tazkiyati nafs, misingi 10 ambayo kusudio lake ni kwa ajili ya kuitakasa nafsi. Misingi 10 au mambo 10 ambayo mambo hayo kazi yake ni kusafisha nafsi ya Muislamu iwe safi, kwa sababu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka Mwenyezi Mungu ni kwamba sisi tukiondoka duniani, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msiondoke duniani hapo wakati malakul mauti ashafika, ila tukishaondoka hapa kuelekea kwa Allah tuwe sisi ni Waislamu. Maneno haya ama aya hii kwa mtazamo wa kijuujuu tunaweza ona jambo la kawaida tu mtukufa Muislamu, lakini hakuna kadhia nzito na ngumu kama kuondoka hapa duniani hali ya kwa wewe au mimi tumekufa hali ya kwa sisi kina nani? Ni Waislamu. Tukio hilo ni zito mno, sio rahisi tunaofikiria. Wala Mwenyezi Mungu aliposema wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife nyinyi watu ila itakapofikia siku ya mauti yenu muwe ni Waislamu. Sasa mimi na wewe kwa sababu ya vipimo vyetu finyu tukabandika kwenye mizani zetu za kawaida, tukaona kufa Muislamu ni jambo la rahisi tu, maadamu mimi naitwa Muhammad, maadamu huyu hapa ni Saleh, mwingine ni Abdul Rashid, basi tukaona akishakufa Abdul Rashid huyu tayari kashakufa Muislamu, au akishakufa Muhammad huyu kashakufa Muislamu, au akishakufa Aisha huyu kashakufa Muislamu. La, Mwenyezi Mungu asingesema wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msiondoke duniani mkafa nyie bure bure tu, ila kila mmoja anatakiwa kuhakikisha mauti yake yakifika anaondoka hali ya kwa ni nani? Ni Muislamu. Ndio maana tukasema katika masiku haya ya Ramadhani tunataka kuzungumzia risala hii ya Sheikh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badri alipoanukuu majambo 10 ambayo yanaisafisha nafsi ya Muislamu ili akiondoka duniani hapa aondoke hali ya kuwa Uislamu wake uko vizuri. Tukazungumzia masaili ya nafsi na umuhimu wake na namna inavyotaka kuchungwa. Kisha tukasema katika kikao cha pili tunakuja kuzungumzia jambo la kwanza kabisa ambacho ni kithibitisho cha Muislamu kusafisha nafsi yake, na lao atafikwa na mauti Muislamu huyu aondoke duniani hali ya kwa yeye ni nani? Ni Muislamu wa kisawasawa. Jambo la kwanza ambalo Sheikh aliorodhesha na kuliweka akasema at-tauhidu, jambo la kwanza ni tauhid, bimaana al-aqidatu as-salima. Jambo la kwanza ni imani iliyosalimika. Imani ama tauhid.
Au tukasema lafdhi nyingine ikiitwa aqida, mafungamano baina ya mja na Mola wake. Huwa aslu ma tuzakku bihi nufus, tauhid ndiyo msingi wa kwanza ambao msingi huu ndiyo unawasafisha nafsi wa kwanza, ili wewe uwe msafi na uondoke duniani hali ya kwa wewe ni Muislamu. Cha kwanza ubebe tauhidi salama. Tunaposema tauhidi salama, ndio ule Uislamu wa kisawasawa. Leo minal ujab, katika yale majambo ya kushangaza na kutamausha, Ramadhani ya kwanza, siku ya kwanza Ramadhani, ndani ya Masjid Muzdalifa. Nafikiri nyie mnajua Msikiti Muzdalifa hapa, Msikiti Muzdalifa. Tunaposema masaili ya imani na tauhidi ya Muislamu kwamba ilindwe ndani ya Masjid Muzdalifa, Ramadhani ya kwanza, yani mwezi ushatoka, watu washasoma dua za kuona mwezi wa Ramadhani, watu wameamkia funga, Imam anafungua msikiti, anaingia msikitini, anapata talasimu ngapi? Tatu, au tuseme anzima ngapi? Tatu, zimebwagwa pale karibu na kibla pale, karatasi zimeandikwa andikwa maandishi, zikasokotwa na uzi, zikatundikwa na vijembe pamoja na sindano ngapi? Tatu, zimebwagwa pale. Natasaal, sisi tunajiuliza sasa, mpaka msikiti pia mnauroga watu wasiswali hapa vipi? Sasa tunapozungumzia masaili ya tauhid, tunazungumzia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anasema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wengi wao hawabebi imani safi ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ndani yake wanachanganya na ushirikina, wengi wao. Kwa hiyo wengi kati ya watu ambao kwa munasaba ukiwatazama hivi wana kanzu, wana jalbab, wamevaa Kiislamu, wana attend prayers msikitini, lakini Allah anasema ndani ya hao watu namba kubwa ni kina nani? Ni washirikina, namba kubwa. Leo wanaovaa mapete za marohani ni kina nani? Si Waislamu, wanajiita Waislamu, si ndio? Wanaovaa mijipete ya subiani ni kina nani? Si ni watu ambao ukiwatazama kwa nje hivi ni Waislamu, lakini alhasil hum mushrikun. Leo wanaozungumzia masaili ya pete za mvuto, pete za bahati ni kina nani? Ni watu wanaohesabiwa ni Waislamu kwa mtazamo wa nje, lakini kwa maana ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, hum mushrikun, wao ni washirikina. Shekhe, ukimpata mtu kashavaa jipete lake ambalo liko na rangi ya bluu pale au rangi ya zambarau pale au kito nyekundu pale au chapa ya msikiti na mfano wake, na ikawa itikadi ya pete hiyo ni kwa ajili ya ulimwengu wa majini na shetani, huyu si Muislamu, mushrik. Na wanaotekeleza matukio haya ni watu ambao wananasibishwa na Uislamu. Ndio Allah akasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, hakikisheni nyi watu haifiki wakati wa kuondoka kwenu duniani ila ikishafika kadhia ya mauti, iwe mtu ni Muislamu wa kisawasawa, asiwe na masala ya pete ya mvuto au ya bahati. Labda watu wadogo hawa hawaelewi tunazungumzia nini, lakini watu wazima tunaposema pete ya bahati mnajua, pete za mvuto mnajua. Na wako baadhi ya watu ambao wamefahamika kwenye mujtamaa kama mashekhe, wamefahamika kama waalimu, wategemewa katika dini, nao wanapigia debe pete hizo, tena kusema bana, kuwa na ukitaka uwe na uchumi mzuri bana, hii pete kiboko hii hatari sana. Siku moja tumeswali salatul maghrib msikiti Sakina hapa Mbuyuni, msikiti Sakina hapa. Wakati kutoka msikitini, kuna jamaa wawili ninawajua mpaka leo kiwaona, wamesimama nje ya msikiti hapo, wanasifiana habari ya mijipete waliovaa. Bana, hii nikisahau nyumbani, hata kama niko feri narudi nyumbani mbio hii. Inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un. Huyu ametoka salatu maghrib jamaa, lakini anasema pete yake akishaisahau nyumbani, labda bahati mbaya kaitoa kaiweka juu ya meza au popote nyumbani, ana shughuli zake mjini, anavuka, hata kama yuko ndani ya feri, ajaweza fanya nini? Aje achukue Mungu wake kamsahau, aje achukue bahati yake kaisahau, kile kinachoendeleza uchumi wake na bahati zake amekiacha nyumbani. Kwa hiyo hata akitimiza safari zake hazitofaulu. Mara moja arudi nyumbani, aje abebe kadari yake aliyopewa, chombo ambacho kwamba kinavuta mazuri yake na kuondoa matatizo yake. Hii ni hatari sana, na ni watu wamevaa kanzu, ni watu wanasali sala za jamaa, lakini wana itikadi mbaya. Ndiyo tukasema jambo la kwanza ambalo linasafisha nafsi ili mtu awe Muislamu akisawasawa, akifunga akapate ajili ya funga zake, akisali akakute ajili ya sala zake, akisoma Qur'ani akapate fadhila za Qur'ani alizosoma duniani, na akaambiwe siku ya Kiyama, iqra, wewe bana, we soma Qur'ani yako uliyosoma. Hebu leo tusomee Qur'ani, wartaqi, kisha soma na huku unapanda daraja, waratil, kisha soma kwa uzuri. Haya ni maneno ya Kiyama, anaambiwa Muislamu, soma Qur'ani, tena soma huku unapanda daraja za peponi, tena soma Qur'ani safi nzuri, kama kunta turatiluhu fi dunya, kama vile ulivyokuwa ukisoma duniani, leo tusomee na hapa. Sasa ili ukapate fadhila hii ni lazima uepuke ushirikina. Ushirikina umeenea kwenye kila jamii, kila jamii. Kuna wale ubadul qubur, kuna wale wanaoabudu makaburi, kuna wale wanaofanya tawafu kwenye makaburi ya waja wema waliotangulia, kuna wale wanaofanya shirki ya mashaitani. Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa yauma yahshuruhum jami'an, ile siku ambayo tutakuja kuwafufua binadamu wote au viumbe vyote. Thumma naqulu lilladhina thumma naqulu lilmalaikati, kisha tutakuja kusema kuambia malaika, ahaulai iyyakum kanu yaabudun, hawa watu duniani walikuwa wakiwaabudu nyinyi malaika. Qalu subhanak anta waliyuna min dunihim, Allah umetakasika, wewe ndiyo msimamizi wetu, mfalme wetu, si hawa watu malaika hawa. Bal kanu yaabuduna aljinna, hawa wengi walikuwa wakiabudu majini. Sawa, aktharuhum bihim mu'minun, wengi wao huko duniani itikadi zao zilikuwa ni za mashetani wa kijini na walikuwa wameyaamini. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala katika sura gani Sheikh? Saba, si ndio? Sura saba mwisho, ukurasa wa mwisho, si ndio? Aya hizi ziko ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anaonyesha namna gani katika hii dunia kuna watu wanaabudu majini, sio Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wote wanaosema mie nina wanyama wangu wa kichwa, mie wanyama wangu wanaona, mie nina rohani wangu wa ukoo, mie nina subiani wangu, mambo yangu yanakuwa vizuri ninapovaa pete hii, mambo yangu yanakuwa vizuri ninapovaa shuka hii, kwa mfano wake. Na leo watu wanakabidhiwa vitu hivyo na kuonyeshwa kwamba wao eti labda ni Waislamu, wakaambiwa pia swali nayo hii shuka yako nyeupe ivayo, swali nayo hii, tena swala moja tu, swali nayo alasiri kila siku Alhamisi, ama swali nayo alasiri kila siku Jumatano. Kwa hivyo wiki nzima hatoivaa, lakini Jumatano salatu la asri lazima avae shuka lake ili aingie nalo wapi? Msikitini. Mwingine ukienda kwenye biashara yako, vaa shuka hii nyeupe ina msitari mwekundu katikati. Kwa hiyo akienda dukani kwake au kusamaki wake au mahamri yake au lazima avae shuka lake la mstari gani? Mwekundu. Ima alifunge kwenye mabega kama ihrami, ama alivae kama kanga kiunoni, ili mradi nembo ile awe nayo. Zote hizi ni katika kadhia ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikataza. Mwenyezi Mungu akitueleza ndani ya Qur'ani na Sheikh Abdul Razak akatuambia msingi wa kwanza wa kusafisha nafsi na kubeba imani salama ni tauhid. Inna tauhida huwa alghayatun, kwa sababu hii tauhidi ndiyo lengo kuu, allati min ajliha khalaqana Allah, lengo ambalo kwa ajili yake Mwenyezi Mungu ametuumba, wa aujadana, na Mwenyezi Mungu akatuleta duniani, sio kwa jambo lingine bali ni la ilaha illa Allah. Hiyo ndio kusudio la Allah kutuleta duniani, na hilo ndio kusudio la Mwenyezi Mungu kutuumba sote. Saumu ya Ramadhani iweke kando, swala iweke kando, kwanza tengeneza la ilaha illa Allah. Na Mtume alayhi salatu wassalam akhadha ala hadha 10 sinin, alichukua jambo hili la tauhidi miaka 10 ndani ya Maka, akifundisha jamaa namna ya kuibeba tauhidi salama kabla ya sala, namna ya kubeba la ilaha illa Allah kabla ya saum, kabla ya saum, kabla uje ufunge, kabla uje usali, kabla usome Qur'ani, kwanza beba la ilaha illa Allah ya kisawasawa kwanza. Kwa hiyo unapata leo msikitini kuna bwabwa vitu vya kishirikina, imamu anaokota, kapiga picha kantumia kwenye WhatsApp yangu ipo hiyo. Ni mara ya tatu. Mara ya kwanza kabisa mwadhini na mwenye kusafisha msikiti kaokota tambara jeupe likapigwa mafundo saba kwenye vile vidude vya kuficha miguu kwenye mlango wa msikiti, anaenua kuta mchanga, anapata dude limewekwa pale chini. Mtume anasema man aqada uqudatan thumma nafatha fihi, yule atakayefunga mafundo kisha akayapuliza mafundo hayo, faqad sahar, huyu ameroga. Tunaposikia uchawi wa mafundo, mfano wake ndio kama huo, kwamba mtu kaenda kuchukua tambara lake jeupe kalipiga mafundo saba, kisha kafanya alichokifanya, kaja akategesha msikitini. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Yote haya ni masaib ambayo jamii yamejaa ndani ya majumba, hata katika majumba ya ibada. Sasa tunajiuliza, hawamtaki imamu, hawamtaki muadhini, ama hawataki nani hawa? Hizi ni hatari ambazo zipo, ni hatari ambazo zipo. Allah tusalim salama. Kwa hiyo tauhid huwa alghayatun allati min ajliha khalaqana Allah. Mwanachuoni huyu anatuambia na kutukumbusha kwamba tauhidi ndiyo lengo la kwanza la msingi ambalo Mwenyezi Mungu ametuumba kwalo. Yani Allah kule kutuumba sisi, kusudio lake ni kuja kuishika la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Anasema Allah, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, wallahi sikuumba binadamu na majini bure. Kusudio la viumbe hivi kuvileta duniani ni ibada. Yaabudun ay yuwahiduni, wanipwekeshe mimi peke yangu, waniabudu peke yangu, wabebe imani moja juu ya la ilaha illallah peke yake. Hiyo ndio kusudio la sisi kuletwa hapa katika mgongo wa ardhi. Wa huwa aidan mihwaru da'watu al-anbiya, na aqida salama ndiyo mzunguko wa da'wa ya manabii wote, warusulu, na mitume wote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika tumetumiliza katika kila umma mtume, ani'budu llaha wajtanibu taghut, ya kwamba kila nabii aliyekuwa akitumwa na kila mtume alipokuja kwa watu anawaambia watu mwabuduni Mwenyezi Mungu na mjiepushe na taghut, bimaana shetani. Jiepusheni, semeni la ilaha illallah ya kisawasawa, musiwe na mambo mbili mbili, kuweni barabara moja. Faminhum man hada Allah, wako wale waliosikia dawa ya mitume na manabii Allah akawaongoza. Wa minhum man haqqat alaihim ad-dalala, na wale wengine ambao wameangukiwa na kalma ya upotofu, Kwamba hao hata wakasikia dawa gani hawawezi badilika. Ndio unapata khutabu za Ijumaa zinasonga kila siku, durusi zinatolewa kila siku, maonyo ya shirki yanatangazwa kila siku, fadhila za tauhidi zinanenwa kila siku, lakini bado watu wanaroga mpaka ndani ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo ambao Mwenyezi Mungu aliwaongoza wakakubali Uislamu msafi, na wapo ambao kwamba upotofu wako nao mpaka mwisho pumzi yao. Unapata baada ya yote haya, baada ya hutuba za Ijumaa, baada ya durusi za Ramadhani mzima, lakini bado aliyejiita Muislamu anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatari sana. Wa tauhid huwa awwalu ma yajibu ala al-insan, tauhidi ndiyo wajibu wa kwanza kwa kila mwanadamu. Kabla huyu jamaa asikie adhana hajasali, kwanza apokee mafundisho ya tauhid al-khalis. Kabla tutazame mwezi tuje tufunge, tupokee mafundisho ya tauhidi kwanza. Kwanza hamna kuvaa mahirizi, hamna masala ya hazima na mijarabati na falaki mbalimbali. Naam, unapita leo unapata kwenye duka ama kwenye hoteli kumebandikwa jikaratasi, huku limechorwa nyota, huku lina mwezi, huku sijui kufanywa fanywa nini, maandishi ya alfu huko na mambo chungu mzima. Hii yote si Uislamu, si Uislamu, na ni vitu ambavyo vipo na wanaofanya hivi ni watu wanaonasibishwa na Uislamu kwamba ni mashekh ya kwa ni hatari sana. Kwa kabla uje uswali, kabla Ramadhani ifike ufunge, isije ukashinda na njaa kama alivyosema Mtume, robba saim, huenda yule mwenye kufunga akaa kwenye funga yake hakuna anachopata isipokuwa nini? Aljo, njaa, wala atsh, na kiu. Sasa kabla upate shida za kiu, ujipatie shida ya njaa, tengeneza tauhidi yako vizuri. Waqadimna ila ma amilu min amali waja'alnahu au faja'alnahu. Sheikh, kwani mnasinzia jamaa bana? Faja'alnahu waja'alnahu faja'alnahu haba'an manthura. Allah anasema tutakuja kuyaendea yale matendo waliotenda watu. Hii darsa hata nyinyi mnashiriki pia, kwa hivyo aya mnazimalizia yale matendo ambayo leo watu wanachuma, wanasali, wanafunga, wanasoma Qur'ani, wanatoa sadaka. Mwenyezi Mungu anasema matendo haya kwa makafiri na washirikina wakiyatekeleza, tutakuja kuyaparomosha na tuyafanye vumbi. Kwa hivyo mshirikina ibada zake zote anazozifanya zitakuja kugeuzwa vumbi siku ya Kiyama. Kabla ifikie hatari hiyo, tengeneza tauhidi yako vizuri, ewe mwanadamu, tengeneza vizuri, hakikisha kwamba Uislamu wako umekuwa barabara, ndiyo uje sasa utekeleze ibada ya sala, ndio sasa uje ufunge somo yako ya Ramadhani, ndio sasa ikitangaza sadaka utoe shilingi yako 100, 200, 1000. Ndio sasa ukimfuturisha mtu umfuturishe mtu aliyekuwa Uislamu wako uko vyema. Watauhidu huwa awwalu ma yajibu ala al-insan lidukhuli fi dini al-islam. Tauhidi ndiyo jambo la kwanza ambalo ni wajibu kwa kila mwanadamu kuwa nalo ili aingie ndani ya Uislamu. Wakadhalika huwa awwalu ma yajibu ala da'iyati ila Allah, na vile vile tauhid ndiyo jambo la kwanza ambalo ni wajibu kwa kila mlinganiaji anayelingania umma kwa Mwenyezi Mungu, an yuallimahu linnas, awafundishe watu jambo la kwanza. Kabla aje mtu akae hapa aanze kutoa kitabu Sifatu Salatu Nabii, kwanza ifundishe tauhid. Kabla ije hapa itolewe kitabu Sharh Riyadhu Salihin cha Imamu Nawawi, kwanza ifundishwe tauhid. Kabla ije ifundishwe Nawaqidul Wudu, kwanza ifundishwe tauhid. Kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam limuadh bin Jabal, Radhiyallahu anhu indama ba'athahu ila Yaman, Mtume alayhi salatu wassalam alimwagiza sahaba wake Muadh bin Jabal kuelekea Yaman, akamwambia innaka taqdamu ala qaumin, ewe Muadh, unaondoka leo ndani ya mji wa Madina unaenda katika mji na nchi ya Yemen, utafika mbele za watu huko Yemen, utafika Yaman, utakutana na watu min ahli alkitabi, watu ambao walikuwa ni ahli alkitab, Wakristo na Mayahudi, utakutana nao huko. Faliyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah ta'ala, liwe jambo lako la kwanza ambalo kwamba utawaitia kwalo ni kwamba wampokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifika usikimbilie swala, ukifika usikimbilie funga, ukifika jambo la kwanza waite kwenye tauhid, waite kwenye la ilaha illa Allah, ya kwamba waachane na ushirikina, waibebe kalma la ilaha illa Allah iliyosalimika. Kaitoa hadithi hii al-Imam Bukhari na akaisahihisha katika nambari 7372. Jambo la kwanza, Muadh bin Jabal anaagizwa na Mtume alayhi salatu wassalam kulifikisha kwa ahlul Yaman at-tauhid al-khalis. Jambo la kwanza unapofika huko, waite watu kwenye upwekesho wa Allah subhanahu wa ta'ala, imani iliyosafishika, imani isiyokuwa na hirizi, imani isiyokuwa na mashaitani, imani isiyokuwa na mizimu. Wote wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwanza. Wakishakubali hapo, sasa ndio tutakwenda hatua ya pili. Lakini jambo la kwanza la da'wa na watu kulichukua na kulifanyia kazi ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nacho ndicho kifutio na kisafisho cha nyoyo zetu. Ndugu zangu, kwa nasaha hii fupi ambayo nimechukua takriban dakika 27, nataka nikomee hapa. Tutakuja kuendelea insha Allahu taala juma ambalo kwamba linawadia kama tuko hai, tuendelee na sehemu ambayo onyo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao kwamba wameshika bidhaa ya ushirikina. Onyo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa washirikina. Cha msingi cha kubeba sasa hivi na kuishi nacho ni kubeba tauhidi iliyosalimika, ni kubeba tauhidi iliyosalimika. Mtume alayhi salatu wasalam anasema atiwala shirku, atiwala shirku, kupendezesha mwanamume kumpendezesha mwanamke kwa maganga ni ushirikina, au mwanamke kumfanyia limbwata mwanamume ili apendwe ni ushirikina. Leo anakuja jamaa, kuna jamaa mmoja alinifuata niko barabarani, ustadhi bana, kuna mwanamke mimi namtaka lakini hanitaki, unaweza fanya kitu bana? Nikamwambia kama kutaki vizuri, kama mwanamke amekukataa ni vizuri, uishi maisha yako ya raha bana, nenda ukaswali bana, sio lazima akupende huyu. Kwa hiyo anataka afanywe majambo ili awe nini, apendezeshewe na yule mwanamke, mwanamke ampende huyu. Jambo hili halifai kwenye hukumu ya Uislamu. Anapokuja mwalimu wa dini akaitwa kwamba ni shekhe wa dini mtaani, lakini kazi yake kutolea watu makaratasi wapende wanawake au makaratasi andika andika bandika kwenye biashara yako utapata kasama wengi. Huyu si mwalimu wa dini, huyu ni mshirikina. Sijui nafahamika shekhe. Watu sampuli hii ni washirikina, si wa walimu wa dini. Kwa hiyo anayekuja bwana nifanyie fanyie bwana mambo kule ya we bana, we nenda ukasali, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtaka mwanamke kupitia masala ya kishirikina haifai kwenye Uislamu, hakuna hayo. Kwenye Uislamu hakuna kitu cha kufanya ili mwanamke akupende. Sijui naeleweka? Hakuna. Kama hataki basi bana, mie siko radhi kuolewa na wewe, kubali bana, tafuta mwingine, nenda ukapose, ozeshwa kisheria. Wala hakuna kijitu utakayepewa ukiweke mfukoni ama kwenye kitanda ili akupende asiondoke. Kama amechoka muache. Atalaqu marratan, bwana, mie ninachoka na wewe, mwambie salama kabisa bwana, kalia eda yako bwana, roho safi.
Lakini angalia leo imekuwa vita kweli kweli, watu kuachana mpaka ifike polisi, ati watu wataka waachane. Ah bana, mimi nachoka na wewe bana, pia mimi nimechoka bana, tuachane. Rasa roho safi. Lakini utapata leo masala ya ndoa yanafika mpaka wapi? Polisi. Yaani polisi wakakae wasuluhishe mambo ya talaka. Inna lillahi wa inna ilaihi, ni msiba, sio kazi yao. Cha msingi ni kufuata taratibu za Uislamu. Mwanamke akisema nimechoka, kubali, na mwanamume ukisema umechoka, akubali, akubali, wasafi tu, zitimizwe taratibu za kisheria, akalie ida yake nyumbani kwake pale, umtazame kama kawaida mpaka ida yake ya talaka ikamilike, na umregeshe kwa roho safi. Hey. Tena ikiwa bado mnazungumza vizuri, lakini sio bana fanye fanya kitu sasa, hakuna vitu huko pembeni huko utazafanya mambo sawa sawa, hakuna, hakuna. Kwa ndugu zangu, tauhid ndio jambo la kubeba la kwanza ambalo likishabeba jambo hili, ndio pale swala yako itakubalika mbele ya Allah, ndio pale funga yako itakubalika mbele ya Allah. Anasema mwanachuoni wa tafsiri Ibn Kathir, wala yuqbalu ayu amala salih illa bih, haikubaliki ibada yoyote kwa Allah ila iambatane na tauhid. Haikubaliki ibada yoyote ima ya vitendo au ya maneno mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa iambatane na barabara ya nini? Ya tauhidi kwanza. Kama tauhidi hakuna, sali, funga, soma Qur'ani, hakuna malipo mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, Allah akitupa umri mwingine tutakuja kuzungumzia maonyo kwa washirikina. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tupate dakika moja insha Allah, kama kuna yeyote ambaye anasali juu ya mazungumzo haya ambayo tumeyazungumza, yasiwe nje ya maudhui hii. Sali, lakini hakikisha swali hilo liko ndani ya mduara huu tuliozungumzia insha Allah taala. Swali moja mbili, na kama tumeelewa basi ni vizuri, na kama hakuna swali pia ni bora zaidi. Naam, shekhe wangu kijana, peleka hii kitu li sauti bebo hapa kwenye mpate yule ndugu yetu pale inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndio. Kwa wale watu ambao kwamba wanafanyia watu dua au visomo, lakini wakaitisha mbuzi au wakaitisha kuku na mfano wake, masala haya hayapo katika sheria nini ya Uislamu. Ama kutoa sadaka ya kichinjo ni sala jaiz, kwamba labda baada ya dua hii iliyofanywa, sawa, nitatoa kichinjo kwa ajili ya Allah. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Baada ya Qur'ani kusomwa, tunachinja kichinjo hiki, hakina masharti yoyote. Sio kwamba kichinjo kiangalie huku wala kiangalie huku wala lazima cheupe au chekundu au cheusi, bila sharti yoyote. Kisha kichinjo hiki kitolewe sadaka, hii inakubalika. Lakini ikija sasa ya kwamba wakati wa ile dua au kile kisomo, yule mbuzi kafungwa kamba miguu kalazwa hapo, na yule mwenye huyo mnyama aliyemnunua pia naye kaketishwa hapo hapo, sawa, labda kafinikwa na shuka nyeupe na nyeusi na nyekundu. Sasa hapa ni habari nyingine, hapa ni habari nyingine. Lakini inapokuja kwamba ni dua na kutoa sadaka kichinjo, jaiz. Lakini ikija kwa sampuli hizi la yajuz, ya kwamba sasa ikishafanywa hivyo tena mnyama yule hagawanywi, labda jamaa atamchinja alafu amweke kando ni wa kwake, au pafanywe kisomo mpaka yule mbuzi afe. Ziko sampuli hizo, Kwamba jamaa anapiga kisomo mpaka mbuzi wafa. Hapana, visomo hivi huwa vimeongezwa na matamshi mengine ambayo hautawafahamu ndani ya Qur'ani. Lazima kutakuwa na matamshi fulani ya kuwaita majini. Kuna majini ambao kwamba yule jamaa anawatumikia, akitaja majina yao, majini wale huja. Sasa mbuzi huyu kufa si kwa sababu ya Qur'ani iliyosomwa, huwa ametoa kafara kwa wale majini. Wale majini ndio wanaomalizana nani na yule mnyama. Wewe utaona maajabu, bwana amefanya kisomo mpaka mbuzi ikafa pale, au kumefanywa dua mpaka yule kuku akafa, au labda kumefanywa kisomo wakati yule kuku kaketishwa juu ya nini, ya kichwa cha mgonjwa. Tunaziona hizi clip kwenye YouTube kwamba kuna kuku kaekwa hajafungwa kamba au hajafungwa hata miguu, kaekwa juu ya kichwa hapa, eti kunafanywa kisomo na kuku haruki wala haondoki hapo mpaka mwisho yangu hapa kwa kuku yafa bana. Kama sasa hapa mambo yashatimia hapa, yule kuku akishakufa mambo yashatimia. Habari hii haipo kwenye barnamij au syllabus ya Muhammad alayhi salatu wasalam, hakuna. Wala hakuna sadaka ya kichinjo cha kuku. Kama ni sadaka ya kichinjo ni mbuzi, kondoo, ngamia, ng'ombe, na asija akafanyiwa majambo ya masharti kwamba lazima awe mweupe au mweusi au awe na rangi mbili tatu. Hakuna sharti yoyote, bali ikiwa ni kichinjo cha sadaka kwa ajili ya Allah, iwe ni kichinjo ambacho kimebeba sifa za kama udhuhia alivyo, mnyama mzuri ambaye atakubalika kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kusiwe na matokeo yoyote ambayo yanaelekeza kwenye masala ya khurafati, ya kwamba kuna fukizwa fukizwa pale, kuna mishumaa imewashwa huku, kuna marashi huku, kuna nazi kavu zapigwa na chini zikipasuka huku. Masala hayo kwenye dini hayapo. Naam, nafikiri nimepatia ndugu yangu, insha Allah, kama nimekuwa sawasawa, Mwenyezi Mungu atuwafikie kila kheri. Naam. Nafikiri swali moja hili limetosheleza, limegusa kile upande. Kwa hiyo inapokuja masaili ya kuchinja au kuitisha kuku au kuitisha mbuzi kwenye masala ya tiba, jambo hili hakuna. Na kama ni tiba, ziwe ni dua zinazofahamika maana yake, yaani zile dua zinazosomwa ziwe zinajulikana nini maana yake, sio matamshi ya maajabu, matamshi ambayo kwamba utakayatafuta kwenye vitabu vya dini hayapo. La, iwe ni dua ambayo akiambiwa ustadhi bure tafsiri yake anasema hii dua hii maana yake ni na hii, na iwe ni Qur'ani tena inayosoma vizuri, sio Qur'ani inayosoma Qur'ani inayosomwa yule anayesomewa anaielewa na msomaji anaielewa, sio Qur'ani ya maajabu maajabu. Iwe ni kisomo cha Qur'ani, tena Qur'ani unajua hiyo ni Sura Yasin, hiyo ni aya kwenye Safat, hizo ni aya Sura Bakara, hizo ni aya ziko ndani ya Sura Imran, lakini sio zinasomwa unatafuta Qur'ani ipi, haipo, hapana. Ama ni dua gani hizi? Hizo dua hazifahamiki wala hazipo kwenye misingi ya kisheria, la. Kwa hiyo ikiwa ni dua, ziwe ni dua ambazo zinafahamika tafsiri zake, na iwe ni matamshi ambayo kwamba yanaingia kwenye mizani ya kisheria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.